Meneja wa klabu ya Liverpool ya nchini Uingereza, Jurgen Klopp, amethibitisha kuwa kuna wakati Liverpool ilikuwa ikimhitaji Kylian Mbape. Akinukuliwa katika mazungumzo aliyofanya na Sky Sports, amesema kuwa hakika tulivutiwa naye na tulimhitaji sana Mbape. Sisi sio vipofu. Kwa sasa sina cha kusema kuhusiana na kama nimewasiliana na Mbape ama pengine mawasiliano yoyote kati ya Liverpool pamoja na Mbape. Kila kitu ni sawa, tunampenda na kama humpendi basi kuna maswali ya kujiuliza mwenyewe. Hatutoweza kuwa sehemu ya battle inayoendelea kwa sasa kwa sababu tunaamini kuwa kuna klabu ambazo zinamhitaji Mbape ingawa bado hazijatangaza. Yeye bado ni mchezaji mkubwa, amesema Klopp. Klopp anatoa matamshi haya tayari kukiwa na taarifa kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Kylian Mbape akaondoka zake PSG na kuelekea katika klabu ya Real Madrid. Kuna wakati pia tetesi zilisema kuwa Mbape alikuwa na tamani pia kuelekea katika klabu ya Liverpool, na hii ilikuja wakati ule ambao Liverpool walikuwa wamechukua kombe la UEFA Champions League, akawa ameisifia sana. Katika baadhi ya maneno ambayo alisikika akizungumza Mbape juu ya timu ya Liverpool, nikimnukuu, alisikika akisema kuwa pale unapowatazama unahisi kama kila kitu ni rahisi, lakini si kweli. Wamejielekeza katika malengo yao, wamekuwa wakicheza mechi kila baada ya siku tatu na wakishinda na wakishinda tena. Akamaliza kwa kusema kuwa yani wamekuwa kama mashine. Mbape amewahi kusikika akizungumza kuhusiana na Liverpool. Sasa kwa upande wa manager wa club ya Liverpool, yeye anasema kwamba walitamani sana kunasa saini ya Mbape, lakini kwa sasa wameamua kujitoa katika kinyang'anyiro hicho, wakiamini kuwa tofauti na Real Madrid ambao ndio wanaosikika kumhitaji zaidi Mbape, lakini pia huenda kuna baadhi ya timu ambazo hazijatangaza hadharani kuwa zinamhitaji Mbape, isipokuwa nazo zinamhitaji. Basi ndio hivyo tena, pengine labda Liverpool wanaona ni mfupa mgumu huo kuweza kunasa saini ya Kylian Mbape, na hii ni kutokana na Real Madrid wao kuhakikisha wanafanya jitihada kwa udi na uvumba wanamnasa Mbape. Mimi ni Harith Jaha.